Mkataba kinatajwa kuinua uzalishaji wa zao la pamba kwa mwaka mmoja wa majaribio, ambapo katika maeneo yaliyotekeleza mpango huo kilimo hicho kimekuwa kwa asilimia 9, na kwenye maeneo ambayo hayakutekeleza kilimo hicho uzalishaji umeshuka kwa wastani wa asilimia 30. Akizungumza katika mahojiano maalum na Star TV, mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita Ibrahim Marwa ametoa rai kwa wadau wa sekta ya pamba kuzikabili changamoto za kilimo cha mkataba ili kumkwamua mkulima kwa kukifanya kilimo hicho kuwa chenye tija kiuchumi. Taarifa zaidi na Emmanuel Shalali.
Kilimo cha zao la pamba kimekuwa kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zimepelekea uzalishaji kushuka. Mathalani, kilimo cha mkataba katika zao hili kinaweka msingi wa ustawi wa kilimo cha pamba katika maeneo husika.
Katika mwaka mmoja huu wa majaribio tulipata mafanikio makubwa sana, kwa sababu uzalishaji wa pamba uliongezeka hasa kwa maeneo yetu haya tuliyoingia kilimo cha mkataba.
Changamoto kubwa katika kilimo cha mkataba ni ucheleweshwaji wa pembejeo hususani viuatilifu, hivyo kudhoofisha matumaini ya wakulima katika kukabiliana na magonjwa ama wadudu waharibifu.
Wao wanatuletea mbegu nzuri za pamba, alafu wao wanatuletea madawa kwa muda mwafaka.
Pembejeo zote zikija kwenye mfumo wa mwezi wa 8 au wa 9, atakuwa bado ana akiba kidogo ya kununua hizo pembejeo.
Kumekuwa na malalamiko ya wakulima mbegu kutokuota na hata wengine kupata hasara, lakini changamoto hii inatajwa kusababishwa na kutokuwepo kwa mbegu rasmi ya zao la pamba, hivyo kutoa mwanya kwa kusambazwa kwa mbegu ya manyoya.
Sasa kwa sababu hayakuwepo maandalizi mengine ya kuwezesha wakulima kupata mbegu, kwa sababu hizi za Quton zisingeweza kutosha, ndio wakaruhusu hizi kampuni ziweze kusambaza hizo mbegu.
Kwa hiyo lakini kwa sababu ya uhitaji mkubwa mbegu ilionekana ni zilikuja kutoka sehemu zingine ambazo zilichanganywa kutoka wilaya zingine ambazo zilikuwa ni chafu na kusababisha baadhi ya maeneo kutokuota.
Elias Chasam ni mkulima wa muda mrefu wa zao la pamba. Kutokuota kwa mbegu katika shamba lake kunamfanya afike katika ofisi za kilimo wilayani ili kupata mbegu nyingine kwa ajili ya uzalishaji. Hata hivyo, anakwenda mbali na kuzungumzia kilimo cha mkataba.
Kinaweza kuwa kizuri kama kitasimamiwa vizuri, kwa sababu mkulima anakopeshwa mbegu, anakopeshwa na dawa, anakuja kulipa baada ya kuuza mazao yake. Kwa hiyo hapa katikati usimamizi ukiwa mzuri, mkulima anaweza akanufaika.
Je, idara ya kilimo wilayani hapa inashirikiana vipi na wakulima wa pamba katika kuhakikisha zao hili linamkwamua mkulima kiuchumi?
Kila kata tuna mtaalamu wa kilimo ambaye anapita kwa wakulima na kuwaelekeza namna gani wanapaswa walime kilimo cha pamba.
Pamoja na ukakasi uliopo katika usambazwaji wa pembejeo na viuatilifu kwa wakulima wa pamba, bei ya zao hilo ni changamoto kwa mkulima.
Msimu huu tulikuwa tunapewa shilingi 800 kilo moja ya pamba. Sasa mtu akianza kukanda mahesabu, pembejeo, madawa ukatwe, basi hapo mtu anaona hailipi pamba.
Nilikuwa napata sana, lakini kwa bei kusuasua ndio kikanifanye niachane na zao la pamba, nikaingilia tena zao la mahindi.
Maono na matamanio ya wakulima wa pamba ni kuona kilimo hiki kinakuwa na tija, hata kufungua milango zaidi ya kiuchumi kwa mkulima mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Kama bei itapanda, akilima pamba bei kapanda, akachukua huko pesa labda nyingi, akanunua mahindi, mahitaji mengine ya kujikimu nyumbani atapata.
Pamba ni zao ambalo linastahimili ukame, maanake maeneo yetu haya ni makame. Ni vizuri likasimamiwa kikamilifu ili waendelee watu kulilima. Hata maeneo makubwa ya kiuchumi yanasababishwa na zao hili la pamba.
Kwa hili la kilimo cha mkataba nitazungumza na viongozi wenzangu wa wilaya tuone kama tunakubaliana na wananchi wakitupa wakiwa na utayari tuendelee kama wilaya. Kama wengine wataamua kujitoa, sisi kama wilaya tusimamie hicho kilimo cha mkataba.
Ukimzungumzia mkulima wa pamba, hasara anayoipata ni kuanzia katika hatua ya awali ya uoteshaji wa mbegu. Hapa katika hili shina, mkulima alilazimika kumwaga Mbegu zaidi ya 10 ili aweze kupata miche miwili ambayo itachipuka na kumpatia zao na mwisho wa siku kilimo chake kuwa na tija. Hii ni hasara, lakini hasara hii inatokana na changamoto ya kutokuwepo kwa mbegu rasmi ya zao la pamba. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Kayenze wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni Emmanuel Shalali, Star TV.